Kile cha Isaya sura ya 42, kitabu cha Isaya sura ya 42 ule mstari wa 6 tutakwenda kuanzia pale. Nitasoma mstari wa 6 na wa 7, afu tutaruka tutaenda mstari wa 22 tunamalizia hapo. Karibu. Ah, unasoma sawa, barikiwe. Mstari wa 6 kwanza.
Isaya 42 mstari ule wa 6, Biblia inasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari ule wa 7, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mstari wa 22.
Tunaishia kwanza hapa kwenda kuambia mtumishi wa Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maneno ya Bwana hapa tunaanza kuona ni Mungu mwenyewe anazungumza maneno haya kwenye mstari wa 6. Namna anavyozungumza Mungu anakuwa kama anajitambulisha, yani anajitambulisha ya kwamba mimi ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi ni Bwana, nimekuita katika haki. Mimi ni Bwana, nimekuita katika haki. Ni Mungu mwenyewe amekuita. Hata kuna wakati mwingine adui anaweza akashuka kukushambulia, hajajua wewe umeitwa na nani. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Hajajua kwamba wewe ni Mungu amekuita. Ni Mungu mwenye haki amekuita ili upate kumtumikia. Hasa adui anakurupuka, hajajua ya kwamba ni nani aliyekuita. Biblia inasema mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nimekushika mkono. Haleluya, haleluya. Mungu mwenyewe anasema amekushika mkono. Maana yake kuna wakati unaweza ukawa unaishi maisha, kuna nyakati unapita unaanguka chini, lakini unasikia sauti ya Bwana. Bwana anasema mimi ni Bwana, nimekuita mwanangu, nimekuita usimame katika haki. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kuambia wachawi, sisi tumeitwa eneo hili. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuambia mizimu ya kwamba tumeitwa, hatutaweza kuzuiliwa kwa sababu ni Bwana ametuita.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu ametuita, Mungu amekuita, amekuja kukuinua. Kuna mahali inawezekana umekwama, yuko Mungu siku ya leo anakuinua mkono wako. Yupo Mungu siku ya leo anakuinua juu. Watu walikuwa hawawezi kukuona, nami nataka nikwambie, kwa sababu yuko Bwana anayetuinua juu, nasi tutainuka, tutakubali kuinuka. Sema amina kwa jina la Yesu. Na watajua ya kwamba katika ibada ya leo tumeinuliwa na Bwana. Haijalishi wameroga kwenye milima, haijalishi wameroga kwenye mawe, haijalishi wameroga njia panda, nataka nikwambie Bwana yuko mahali hapa, yupo kukuinua, yupo kukupigania. Sema amina kwa jina la Yesu. Mama, leo Bwana anakuinua, amekushika mkono pale ulipokuwa umekata tamaa. Yuko Bwana wa majeshi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona nguvu ya Mungu inatembea juu ya anga, waganga wanaanza kuhangaika kwenye vilinge vyao. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wanapokuruka madawa yao, nimesema ya kwamba Bwana anatuita leo hapa, anatuinua mikono yetu, anainua maisha yetu, hata waroge vipi, hata wavae vipi, kitambaa chekundu na cheusi, leo imekula kwao. Sema amina kwa jina la Yesu.
Wenyewe. Bwana asifiwe sana. Atameza. Ndio maana tuko naye anatushika mkono, hatuko peke yetu. Bwana asifiwe sana. Hatuko peke yetu. Kuna maisha ambayo unaishi chini ya kiwango, maisha ya mateso. Bwana yupo kukuinua, Bwana yupo kukuinua. Somo letu linasema Bwana anakutoa kwenye gereza, Bwana anakutoa kwenye gereza. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nilifika hapa jana saa 3, saa 4 nimefika hapa, nilikuta kule hakuna mtu, nikaangalia mlango, nikasema haleluya. Kwa kufuli hajaweka, nikafungua mlango nikaingia, sema amina kwa jina. Nikaingia nikaendelea kumwomba Mungu hapo. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa naendelea kumwomba Mungu hapo, Mungu akanipa taarifa mkuu wa anga akakasirika. Mkuu wa anga akafanya nini? Akakasirika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama nimekasirika na sherehe tumekasirika vile vile. Nani asiyekasirika? Kakasirika na mimi nikakasirika vile vile. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtaona baada ya sehemu ile kuna vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako mpaka utashangaa. Wamekukaanga miguu yako, unapita njiani na miguu iliyokaangwa. Sasa leo wanaenda kukaangwa wenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na wanajua. Na wanajua. Na wakati kama huu ni wakati ambao waganga wanakaa kwenye vilinge na wachawi wanaenda kwenye vilinge yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana nguvu zimewaisha, wanaenda kutafuta nguvu kwenye madhabahu zao. Sasa leo Bwana asifiwe sana. Leo itakula kwao. Bwana na asifiwe sana. Anasema na kukulinda na kukutoa uwe agano la Mungu na watu na nuru kwa mataifa. Saba. Saba, anasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, watu wengi wamefungwa katika gereza kwa sababu. Bwana asifiwe sana. Unaenda kwa mganga wa kienyeji, nataka kuweza kula karibu kwa kukinga. Bwana asifiwe sana. Sasa katika vilinge vya waganga kuna kitabu cha majina. Bwana asifiwe sana. Kuna kitabu cha majina. Kishafika pale. Ndio maana kuna watu kwa umeenda kwa waganga wa kienyeji sana, waliandika majina huko mpaka leo hajawahi yafuta, endelea kuteseka. Bwana asifiwe sana. Hasa mchawi akiamua kukuangamiza au mganga akiamua kukumaliza, ni rahisi sana kutumia jina. Bwana asifiwe sana. Hapa nani ni Isaac Mwangama? Nyosha mkono kama ni Isaac Mwangama. Hayupo. Isaac Mwangama ndiye mimi. Umegundua jina. Tunaweza tukaenda Mwanza katikati basi tukakusanya Mwanza yote. Tukamtafuta Isaac Mwangama, hayupo, ni mimi. Bwana asifiwe sana. Sasa adui akitaka kukumaliza, akitaja majina yako, anakulenga moja kwa moja. Moja kwa moja anakulenga wewe. Sasa wameandika kwenye vitabu, wameandika majina yako. Ndio maana unapokuwa kama umeenda kwa mganga kienyeji, lazima kuna namna inatakiwa kujitenganisha na ile madhabahu. Navunja, naharibu, naua, umeua kweli, lakini jina liko pale pale. Kwa sababu hujalifuta.
Kwenye chupa kinachotokea, soda ikiwekwa kwenye chupa unaiona uione? Ukitaka kunywa ufanye ndio ufanyeje? Sasa mtu yuko ndani ya chupa anaona magari yanapita, huyu mama anaenda sokoni, huyu anaenda ibadani, huyu anaenda hivi, yuko ndani ya chupa anaangalia, hawezi kutoka, hawezi kutoka hata afanye nini. Bwana asifiwe sana. Hawezi kutoka, yuko ndani. Ni kweli unatembea, unaweza ukawa ni kweli unatembea, unaenda kazini, unaenda ofisini, kwenye biashara, unaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Unapita sokoni, yaani Mungu akinibariki mimi nakuwa na duka la jumla kama lile. Siku zinaenda, siku zinaenda. Kila wakati natamani kuwa na nyumba kama ile, natamani kuwa na biashara kama ile. Siku zinaenda. Kwa nini inafika wakati hauwezi ukafanikiwa na ukapata biashara, hauwezi ukafanya chochote kwa sababu uko ndani ya chupa. Ni kweli unaiona nyumba, lakini kujenga huwezi. Ni kweli unaona biashara, lakini huwezi. Umeweka katika chupa. Bwana asifiwe sana. Wameweka katika chupa, nami nimekuja kusema waliokuweka katika chupa tunawaweka wao. Sema amina kwa jina la Yesu. Wao wenyewe wanazama kwenye hicho chupa, watake wasitake. Bwana amenituma leo ya kwamba wale watu ambao wamewekwa kwenye chupa leo tunakwenda kuwatoa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wanakwenda kutumbukia wenyewe waliokuweka leo, imekula kwao. Nasema imekula kwao, nasema imekula kwao. Walipokuweka dada, nasema leo wanawekwa wao, wanawekwa wao. Unakuta mama baba kijana kwako, unapambana unapambana, kumbe kabiji kako kamzigo kachawi kameweka kwenye kibuyu. Ukitaka kuinuka kanakuza juu ya kibuyu, unacheza nini? Unapiga magoti. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine mimi naambia siku zote, kama baba yako mzazi ndio gwiji, sawa, linakuzingua. Bwana asifiwe sana. Hilo teketeza,